Can remember very well kulikuwa 2023 to 2024 holiday, ndo ile holiday ya miezi 2. Mimi nilikuwa kwa shosho, tulifunga shule, nikaamua this holiday sitaenda tao kwa mama, acha tu nikae tu huku. On a day ikiwa on January baada ya kuruka mwaka, I can remember well ilikuwa date 8 January 2024. That's where my grandmother aliniita tukiwa na cousin yangu, akaniambia ati mtoto amesema mimi nimemnajisi. Nikamwambia haiwezekani, mi am a grown up, I'm a mature person, I cannot do such a thing. My cousin akadeny all the allegations zote. Baada ya kudeny nikamwambia juu wako natuamini
Huyo cousin alikuwa na miaka mingapi?
At my age alikuwa the same age, yeah.
Mm. Oh, mko age mates. Mm.
My cousin akakataa. Baada niliona hatuamini nikamwambia utafanya hivi. Cause kesho utaenda kupeleka mtoto hosi. Mimi nimekubali 100%. Ukimwenda mimi niko na yeye nyuma. Akipimwa na mimi nipi to prove that ni mimi ama si mimi. Akaniambia ni sawa, tukamaliza story, mimi nikaenda kura. After a few days mimi nimefungua shule, aliniambia date 8, date 10 nilikuwa na report shule. In fact nilikuwa naingia form 4 that day. Mimi nikaenda nikaingia form 4. Our principal akatuambia cause tumefungua mwaka, wewe ukijua kama hujalipa fees hata kama ni nusu, fanya aje we enda home. Mimi nikaona instead akuja nifukuze, acha nijipeleke nyumba. On date 11 I can remember well, ndo mama alikuja akanipata nikiandika notes. In fact hata nilikuwa naandika notes za biology. Akaniuliza hii ni aje? Nikamuuliza "Eh, kwani ulikuja na huku niambia?" Akaniambia hapana, niliitwa na shosho, alikuwa ananipatia story venye kulia. Nikamwambia mimi mama, mimi siwezi kudanganya, na umejua ile life tumekaa na wewe. Kama ni kitu nimefanya huwa nanyamaza, lakini kitu sijafanya siwezi nyamaza na siwezi fanya kitu kama hiyo. Huyu mtoto ni mdogo, hata unajua hata fees yangu ilikuwa inatumika bado kumlipia shule. Akaniambia acha tuone venye mambo itakuwa. On the same day mama mtoto, shosho wakaenda police station.
I understand mama mtoto ni anti yako pia, ni sister ya mama.
She's my auntie. She's my aunt, yeah, ni sister ya mamangu. Wakaenda police station. Mi ile information ilifikia ati wamepewa 20 days so that they can discuss because it is a family matter. Tuone kama atamaliza ile story. Lakini haiko. Mimi jioni nimekaa hivi saa 3 nikaona nyanya na mama mtoto na mtoto ndo ameingia. Mimi nilikuwa naongea na simu. Kazini yangu ule mwenye my age mate akatuma akaniambia unaitwa na shosho na ameniambia ni urgent. Anataka muongee maneno ni kesi. Hakuna haja ifike kwa polisi, anataka muongee malize hii story. Nikamwambia eh, sawa. Mimi nikaenda sitting room tukakaa na wao. Mama mtoto akakuja akaniambia, "Mbona mfanyie mtoto wangu hivyo?" Nikamwambia mtoto wako ni mtu mdogo sana. Mimi siwezi fanya kitu kama hiyo. Na hivi it's true, huyo mtoto mimi nikajua ile kitu mnasema nimfanyie angejitoa. Kama nimfanyie kitendo angejitoa because she's a very little girl, a girl of 6 to 7 years. She's a very little girl. Akaniambia eh. Akabadilisha story at once akaniuliza, sasa mbona hata ng'ombe na mbuzi hamtafutii majani? Nikamwambia that is not the story yenye tuna discuss sahi. Mbona unasikia kama tumekushinda ukabadilisha story? Mimi ije tena nikapigiwa simu, nikamwambia acha nichukue simu nikuje. Kutoka mlango ya sitting hata sikuenda more than 5 meters. Akatuma kazini yangu tena akamwambia, niambie Edwin akuje tumalizane mara moja. Time nirudi nikaona ako very interested na simu na tunaongea, nikamwambia so aje tuongee kwanza, tumwache uache story ya simu kwanza tu. Akaniambia hapana, simu yangu ina hang WhatsApp. Lakini alikuwa ana discuss na polisi, anamwambia nimebuy time yake, tuko hapa naye sitting room, so mkifika mnakuja kama mmechukua city
Washapanga na venye wanakuja kushikwa.
washapanga. Mimi sikuwa najua. Mimi kuangalia simu nikaona iko 5%, nikasema mtu mwenye ananipigia acha niweke kwa charger, by the time natoka nje iko na moto na nipate nafasi ya kuongea naye. Imagine ni plug simu kwa charger hivi. Nikasikia mlango imerushwa. Nikasikia nani Edwin? Nikasema ni mimi. Akaniambia kuja tuongee. Mimi nikamwangalia nikaona kijana, nikasema na in case juu kwa kijiji kulikuwa na so many cases unaitwa unaenda mtu anakupiga. Nikamwambia mimi sitoki na sikujui. Akaniambia hapana, ni biashara nataka kupiga nayo. Mimi nilikuwa nimesema nitauza simu. Nitauza simu. Nikadhani amekuja simu ya mimi immediately nifika kwa yeye kusimama unataka aje. Haiko lengo moja sikujua venye pingu imeingia kwa mkono. Nikageukia auntie yangu nikamuuliza umenifanyia hivi? Hakuniongelesha. Katoka. In fact nilikuwa nimekuja na 10 policemen.
What?
Walikuwa 7 policemen na 3.
Mm.
Walikuwa na wanaume saba na wanawake tatu. Mimi nikaingizwa kwa cruiser nikapelekwa police station.
Police station nimeserve for 3 weeks. Nikakaa huko nikidhani mambo itaishia hapo kwa police station, lakini ilifika day nikaenda kotini. Nikasoma mashtaka nikakataa, nikapatiwa bond. Mimi nikatoka nikarudi shule. My dad, my mom wakatafuta wakili. Nikakuwa na wakili. So many times nilikuwa naenda hata kama nilikuwa form 4. Niko na kesi na bado nimegojewa na KCSE. So nilikuwa nakaa nashindwa niache shule, niendelee na shule, niachane na kesi, nipotee ama nifanye nini. Lakini nikaona mwenye amenitolea bond nikipotea atafeel vibaya. Najua amenisaidia, acha nisimfanyie kitu mbaya. Mimi nikafanya kesi, wakuja wakatoa ushahidi, ushahidi mbaya sana, nikapelekwa defense, nikapatiwa judgment. Kwenda judgment ikaruka mara tatu. Mara mwisho ikuruka, I can remember ilikuwa 17 January 2025. Akanisomea nimekushika na kosa na kwa hiyo you will serve a life sentence in imprisonment. Nikamwambia hapana, bado niona. Akaniambia that is it, utakaa maisha jela. From that day I've been in prison, nimeserve prison, nimekaa prison and life imekuwa ngumu sana huko prison. Yeah.
Pole sana.